Njejo ni kujanga nikapata mama, nikapata mtoi nikiwa chuo bado, unaona?
Oh. Ukiwa form.
Nikiwa form 3 that time.
Oh, form, oh. Ulianza mapema, uko na kismat. Umaliza na hii story mapema.
Then form nikikaribia kufanya teo ndio nikapata wife akapata mtoi, so singeweza kutrain na bado nasoma, unacheki. So nika kuhustle niende chuo na train, so hivyo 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 nikaona kwanza acha ni hang gloves, lakini si ile kuhang, ni situation ya life. So ikabaki kwanza nishughulikie mtoi, familia, then nikarudi, si ati niliwacha, nilirudi 2019 nikacheza game mbili pal pal. After hizo game, by the way ilikuwa ni game ya mwisho, game ya mwisho nilipigwa na msee wa Kenya Police hapo pal pal. Hiyo ndio ilikuwa game ya mwisho 2019. Then si nikaacha kutrain 2021 nikaanza kutrain tena, nikatulia tena jua pia nini mtoi nini na nini, nikapata niko nimeunganisha do, nikachukua kanduthi karon nikalipa lipa. Sasa vile nilimaliza nduthi nikaona acha nirudie tu kitu najua juu masomo yenyewe jo si ati nilikuwa nimepass, nilikuwa nimeng'ang'ana juu nilikuwa na deni ya chuo, tukabonga na coach akanipeleka chuo. Sasa vile tulienda chuo, kulikuwa na 21 deni ya 21, nilikuwa nataka nipate sati yangu ndio niweze kwenda hata kama ni recruitment, nione kama nitachukuliwa juu certificate za boxing niko na mingi sana, unaona. So nikaona nikichukua hiyo academic yangu na niunganisha hizo za boxing, nikienda pale nitacho. Sasa shida ilikamia mimi nikisoma pale form 4, si nimekwambia nilipata mtoi, nikienda kufanya teo nilikuwa na mtoi wa miezi 2 kwa hao. So mi sikuwa na concentrate na masomo sa. So mi nikidhani nilikuwa nimepass, kumbe nilikuwa nimeanguka teo. Niko na cert lakini nimedunda, mimi nilipata. Unaona? Na hata sasa nang'ang'ana vile next year naweza register teo, at least nitengeneze grade ya. Hapo ndio
Interesting. That's a good story. Interesting, yeah. Interesting.
So mi nimekaza, sasa nimerudi mazoezi, nataka tu train hii miezi 3. Next year kisema kufika Februari ama Januari, nione kama nitaingia ligi. Mimi najitambua niko poa. Nimeweka tu Mungu mbele, juu Mungu ndio kila kitu. Mimi nimepitia hadi hapo tu story na ku drop story na boxing hapo nikiwa form 4. Hapo 2018 hiyo story na mtoi. Niliingililia mambo mingi sana hadi naona nikaa boxing haiwezi nisaidia. Kaanza kuingia stage, hiyo story ya kuiba masimu nini na nini. Nikakaa kaa nikaona yenyewe hii si maisha, sitatumia boxing yangu kuiba masimu. Nikachorea. Sasa nikachukua hako nduthi karon, nikahustle nako, na by then niliweza kuilipa nikaimalizia. Hiyo nduthi ni yangu. So na so hadi nayo kutoka mchana hadi saa 5 mimi nafunga kazi ama masaa 6 naingia mtaa na relax. Saa 10 ikifika saa 10:30 mimi nimetokea gym. Saa hii na niendelee tu hivyo hivyo. Nikisema ni miezi 4 kupiga, niko ready kwa National League. Next year niko ndani. Na najua nitafanya mambo.
Wazi bro. Hiyo ndio spirit. Unacheza weight gani sasa hivi?
Sahi mimi najua naweza cheza kutoka lightweight, light welter. Hizo ndio weight nataka nipigane. Lightweight, light welter na welter.
Na welter. So sasa uko ready game.
Niko ready tu.
Game ikipatikana uko ndani.
Mimi niko ndani. Bora tu hiyo naomba tu God. God anisaidie tu nipate nikuwa tu na hiyo spirit, na hiyo hata ya kosa kuacha, niendelee. Juu unajua by then sikuwa najijua, sikuwa najua God. Saa hii yenyewe nimejikalisha na mambo mingi sana. Hadi at first nimekuwa saa hii hadi mtu wa church, unaona? Juu yenyewe Mungu, ukiwa na God hakuna saa utaachiliwa, unaona? Lakini sio ukiwa peke yako, life inakuja inakuwa ngumu hadi unaona ni kama uwezi, lakini unaona ukiamini Mungu na ukiwa tu ndani ya God, kila kitu iko possible. Kila kitu inawezekana. Na mimi niko na hiyo haki.
Plan zako za boxing ni gani? Unaona uko wapi?
Mimi naweza taka kufika National League, hata kama sitachorwa, hata kama siwezi andikwa Karao ama KDF ama nini, mimi nitafika national team. As in, mimi naweza taka kuwa the second African ama the second Kenyan kuchukua gold medal ya boxing kwa Olympics. Najua nitachukua.
So unatafuta hiyo chance.
Natafuta tu hiyo chance ya kuchukua gold medal. Hakuna boxer wa Kenya mwingine ashaichukua gold medal acha Wangila. Robert Wangila. Sasa mimi nitachukua ingine. Mimi najua naweza chukua. Bora tu nipate mtoto wa support. Coach sasa ako willing kunisupport. Yeye mwenyewe aliona yenyewe nimerudi mazoezi. Na sasa nimejicommit. Kitambo pale sikuwa najua mambo ya Mose. Sasa kitu nafurahia yenyewe Mungu ako na mimi, unaona? Na ndili aliambianga God yenyewe, nisaidie tu nipate hiyo roho ya kubadilika na niendelee.
Na J alienda wapi? J.
J yako.
J yako. Juu nakumbuka mlikuwa master wawili, nilikuwa nafuata sana wewe na J.
Kweli, Bana.
Mazee, congrats man. So hiyo kama hiyo ndio spirit tuko nayo ya comeback mazee. Sijui like it's an interesting way ya kuangalia vitu. Sijui maybe ka saizi hujacheza kutoka 2019. So hata wale maboksa wako hauwajui saizi. Saizi unachezea miaka ngapi?
Sasa hivi kwa miaka 23.
23. So umekuwa ukiattend games kuwatch ama kitu kama hiyo?
So mimi ni fan wa boxing. Mi kama kijana niko na masidi za boxing. Mi naona boxing sana.
Na Kenya local leagues umekuwa ukiattend, umekuwa ukiwatch local leagues?
Kama ilikuwa hapa mtaa juzi.
Ya Ya nini ya Club Truth.
Hapo Classic.
So kwa hiyo weight yako nani ulicheki ngori sana? Nani alichukua last time?
Last time niliona kuna huu kijana hapa gym anaitwa Nyoike, alichukua pia hiyo welterweight. Niliona alichukua pia. Kuna mwingine anaitwa Roba alichukua, Robert Ambogo alichukua lightweight. Pia niliona alichukua lightweight. Hizo ndio weight mimi naweza cheza.
Oh. So umesema unarudi game in how long?
Sasa hivi na plan ku train ka 3 months.
3 months. 3 months itakuwa fiti. So hiyo ni kumaanisha kutoka sasa hiyo ni kuanzia November, December huko.
Eh.